My dear fellow Kenyans, I greet you all in the name of our Republic. A very good afternoon. My dear fellow Kenyans, kesho tarehe 25 Jumatatu mwezi wa Mei 2026, we are bringing Kenya to a shutdown, a complete lockdown until further notice. William Samoei Ruto has been raising up corruption in our country. Abduction has been rising, killings, massacres, economic breakdown, and yet he still does not want to listen. Juzi ametoka Uzbekistan, sijui Kazakhstan, straight away to Mombasa. Wewe, nchi inaungua, watu wako kwenye maandamano kwa sababu ya rising cost of fuel, unnecessary taxation. If Ruto, I were you, I would land straight in Nairobi, straight to the podium, speaking to my people directly, listening to Kenyans, finding a solution on how we could bring down the rising cost of unnecessary fuel taxation. But instead, ulienda kule ukachezewa viuno na kina Mishi Mboko Mombasa, alafu unatuambia sisi you care for Kenyans. You don't. You don't laugh with Kenyans. You laugh at Kenyans. You don't cry with Kenyans. You cry. You cry at Kenyans. You laugh at Kenyans. You don't laugh with Kenyans. You laugh at us. Lakini nimekwambia Mr. William Samoei Ruto, this time we will show you. Ndugu zangu wapendwa, ninawaambia tena, ninawaambia tena ndugu zangu wa Kenya, maandamano ambayo kwamba Wakenya tunayafanya ndani ya jiji la Kenya sio maandamano kwa sababu ya kabila fulani haimtaki Ruto, kwa sababu kabila fulani inamtaka Ruto. Hapana. Maandamano tunayoyafanya ndani ya Kenya ambayo yatafanyika kesho Jumatatu 25 ni maandamano kwa sababu punda amechoka, maisha yamekuwa magumu, na kesho kutwa kuna finance bill inakuja kama alivyotuambia ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Hiyo finance bill hata isisomwe na mbunge yoyote, any member of parliament who is going to betray his or her people by reading out that financial bill and voting for that financial bill, he or her should be out of our hearts completely. Ndugu zangu wapendwa, nawaambia kesho kuna maandamano, maandamano makubwa, na hayo maandamano hatutoki barabarani. Mr. William Samoei Ruto, mafuta utayateremsha mpaka 150, 160. Wao umetuongezea bei ya mafuta by nearly 40 shillings, halafu unatukatia 10 shillings. What sort of fools, Mr. Ruto, you think Kenyans are? What sort of idiots do you think we are, Mr. William Samoei Ruto? Never. We will not. Wakenya, kesho kuna maandamano, tutoke maandamano ya amani. Na ninasema tena, wewe Ruto utaleta wakora wako goons because of corruption, utakwenda utawalipa ili waje wakachome majumba ya watu, halafu utawalaumu vijana walioko mabarabarani, ili waje wakachome magari ya watu, halafu uwalaumu vijana walioingia mabarabarani. Vijana walioingia mabarabarani hawakuja kuchoma magari na mabarabara, lakini askari wako ambao kwamba wengi wao ni corrupt kama hivyo wewe na hao wahuni uliowaleta, halafu you will bring the blame to the innocent demonstrators on the street. My fellow Kenyans, mumeona what is happening right now in Chechnya. Mumeona wale vijana wanavyokwenda on a peaceful demonstration. Kesho tuko nje barabarani, na Ruto nimekwambia endelea what you are doing, lakini in the end Kenya will turn like Egypt. Nairobi kama naona hivi, watu watalala barabarani na hawataondoka mpaka wewe utoke katika hiyo ofisi. Wakenya nawaambia tena, financial bill inakuja. Ruto ametuletea maandamano ya petroli Ametuchanganya akili yetu kwenye petroli ili tusahau financial bill. Lakini ninakwambia William Samoei Ruto, we are on the road. Na nawaambia ndugu zangu wa Kenya, no government, no non-governmental organization, sorry, no organization ambayo kwamba itakwenda ikasimama izungumze na Ruto halafu irudi iwaambie wananchi watoke barabarani. Hakuna. Muliona what happened to the matatu? Aliwachukua wale jamaa wa matatu, some few organizing members wa wale matatu, wakaenda kila mmoja akapewa 2 million, wakaondoka barabarani. This time negotiation yetu sisi is only one. Ruto must go. Ruto must go. No financial bill. Hiyo financial bill is ya 2026 is null and void. And mafuta irudi pale pale. Ikiwa imepanda basi ni 140, 150, but not more than 160. Na wewe Ruto, tunajua what you are doing. Sasa hivi unauza mali yako. We know. Umejoin na watu wa hotel, wa Hilton Hotel. Umejoin Hilton wewe. Na ndio maana yoyote anayealikwa State House, vyakula na nini vinakuja kutoka Hilton, kwa sababu you have a nearly 60% of shares with Hilton. Chakula kinapewa mtu State House at 8,000 shillings per person. Unaalika over 10, 20,000 people. You think we are fools? Last, my brothers and sisters, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou. Uchaguzi wa Ol Kalou. Let's get practical. Let's get realistical. Let's get mathematical. The president Kasongo, huyu mnamwona hapa, ameshabeba 1.5 billion Kenya shilling, imetangulia iko Ol Kalou hivi sasa, imewekwa pale ili to corrupt the entire electoral system, kuhonga watu, kuhonga wale watu wanaosimamia uchaguzi wa Ol Kalou. Ndugu zangu watu wa Ol Kalou, you are the chosen people from God. Sasa mimi nataka kuwashauri kitu kimoja. Hizo pesa za William Samoei Ruto ambazo kwamba zinakuja hapo Ol Kalou, kuleni. Na wakati unaingia kwenda kupiga kura Ol Kalou, ukiulizwa kura yako unampa nani, sema kura yangu nampa William Samoei Ruto, kwa hivyo nipeni hiyo 1,000 yangu. Wakupatia pesa yao, ingia ndani, kura kwa Ngotho. Ukitoka hapo waambie nimempigia kura UDA, nipeni 1,000 yangu. Ukipewa 1,000 yao na hiyo t-shirt yao na kofia yao, kachome nyumbani, ufukuze mbu. 1,000 kanunue unga, hizo t-shirt na kofia na suruale kachome nyumbani. Ol Kalou, uchaguzi unakuja. Uchaguzi unakuja, kina Kibet watakuwa hapo, kina Oscar Sudi watakuwa hapo, kina Kipchumba Murkomen watakuwa hapo because of 1.5 billion Kenya shillings ambayo kwamba tayari Ruto ameishatanguliza Ol Kalou. Pesa ya Ruto Ol Kalou kuleni, lakini kura kwa ndugu yetu Ngotho. Tumuonyeshe William Samoei Ruto ya kwamba hata na hiyo pesa uliyokuwa nayo wewe, but you cannot buy dignity. You cannot buy dignity. Na ninakwambia William Samoei Ruto, we don't respect you any longer. Because respect is a two-way street, is a two-way version. You respect me, I respect you. You don't respect me, I don't goddamn respect you. If you don't respect Kenyans, where do you expect the respect to come from? The respect that you are nagging day in, day out. People cannot respect you because you are a president. People cannot respect you because you're a rich man. People will only respect you if you respect yourself, if you respect what you've been put there to do. My dear fellow Kenyans, kesho tuko kwenye maandamano Kenya nzima to a total shutdown. Mungu awabariki ndugu zangu wa Kenya. We are not there, but our hearts are with you. God bless you all.